Ile kwamba umeokoka haina maana unamjua Mungu. Kuna mtu aliwahi kutuma, alikomenti kwenye mtandao fulani, kuna clip ilirushwa habari ya kumjua Mungu, akasema mtu aliyeokoka hana sababu ya kujifunza kumjua Mungu. Nikatazama maelezo yake, unagundua kwamba kiwango chake cha ufahamu juu ya topic hii halewi. Ni kama vile moja ya vitu ambavyo hauwezi ukavitumia na kumhesabia mtu haki kwa maana kwamba amekuwa kiroho. Kuzaliwa mara ya pili sio kigezo cha kwamba umekuwa kiroho, kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ni zawadi ambayo Mungu anaiachilia kwa wanadamu, ambayo haitokani na bidii ya matendo yao wala bidii ya kukua. Ni tendo ambalo Mungu anampa mtu kama zawadi, anazaliwa. Sasa sikiliza, kwa Mungu kitendo cha kuokoka kwa Mungu ni kipande kidogo sana kuhusu Mungu. Hauwezi ukasema nimeokoka, sihitaji kujifunza kumjua Mungu, sihitaji kuwekeza muda wa kugrow katika kumwelewa Mungu mapenzi yake, kumwelewa Mungu njia zake, kumwelewa Mungu matendo yake, kumwelewa Mungu sifa zake. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana ile kwamba umeokoka haina maana unamjua Yesu, unamjua Mungu. Na ndio maana tumeokoka lakini bado, naomba mnisikilize vizuri, kwa sababu kuna doctrines zinaingia zinawazuia watu wasijifunze kumjua Mungu. Na ndio maana wewe ni shahidi, umeokoka na unanena kwa lugha, lakini asilimia zaidi ya 98 vitu vya ulimwengu wa roho bado ni fumbo kwako, hauvielewi. Hata vingine ukikabidhiwa mkononi hujui matumizi yake. Bwana asifiwe sana. Tunapoingia kwenye mchakato wa kujifunza kumjua Mungu, hatutafuti kuokoka mara ya pili tena nyingine. Ni mchakato ambao ni wa muhimu sana kwa kila aliye ndani ya wokovu. Na ndio maana naweza nikadiriki kuongea sentensi hii. Yesu msalabani alimaliza kila kitu kwa ajili yako. Yesu alimaliza kila kitu, mahitaji yako yote alishamaliza, majawabu yote, shida zote alishaandaa majibu yote yapo, mpaka vizazi vitakavyozaliwa miaka 1000 na kuja mbele. Yesu alishamaliza. Lakini usisahau, kila mwanadamu aliyeokoka atafaidika na kazi ya Kalvari kwa uwiano sawa na kiwango cha growth, kiwango cha kukua katika kuelewa the finished work of Calvary, kazi iliyomalizika msalabani. Na ndo maana kuna warokole wengi wametega, hawataki kujifunza Bible study, hawataki kujifunza seminar, hawataki kusoma Biblia. Wao wako busy na vitu vingine, na kinachotokea wanapita mazingira magumu sana, wanakutana na vitu ambavyo akili zao hazina majibu. Lakini vyote hivi sio ndicho ambacho msalaba umekusudia, ila ni kwa sababu kuna uzembe tunaofanya. Okay, labda niongee sentensi. Katika ufalme wa Mungu kujifunza ni tendo endelevu mpaka Yesu atarudi mara ya pili. Andika sentensi hiyo. Ndani katika ufalme wa Mungu kujifunza ni tendo endelevu. It's a progressive event. Ni tukio.
Sikio ambalo hautaki kukata. Unasema sasa manake. Sasa nikuulize swali, kama tu watu wasio upande wa Mungu, watu wa duniani tu wanaamini hivyo, elimu haina mwisho, je, kwa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, ni kipengele cha muhimu sana. Jifunze, na naomba unisikilize, kama ndani yako utaamua kuthubutu kujifunza, hakuna namna yote maisha yako yatabaki kama ulivyo. Kwa kadri unavyopiga hatua ya kujifunza kwenye kitu kimoja, ndivyo unavyoattract maisha mapya, unavuta kile kitu kipya ili kije kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukaa kwenye kipengele.